Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba majonzi maradufu yameghubika kijiji cha Igegania, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamume mwenye umri wa makamo kudaiwa kumuua bintiye kabla ya kujitoa uhai. Mwanamume huyo anayefahamika kama Benson Njuguna anasemekana kutofautiana na mkewe ambaye alirejea hivi majuzi kutoka ughaibuni.
Sonona za kuwapoteza wapendwa. Marafiki na familia walikongamana kufariji familia ya marehemu Benson Njuguna. Mauaji yanayodaiwa kuwa ya kujitoa uhai yaliacha jamii ikigubikwa na majonzi maradufu. Kabla ya kisa hicho kutokea, Njuguna alisemekana kuzozana na mkewe ambaye alikuwa amejistiri nyumbani kwa jirani na kuacha watoto watatu. Watoto wawili walinusurika mkasa huo. Majirani walitamaushwa na tukio hilo huku wakishindwa kuridhia kilichotokea nyumbani mwa Njuguna.
Pata ile asubuhi ni mtu kujitoa uhai na akatoa mtoto wake. Hiyo kitu imetupiga toa, lakini hatuna la kunena. Mungu tu atufariji tu.
Tunahusunika sana kwa sababu si kawaida kuona mtu kama huyu akichukua jukumu la kumtoa uhai mtoto wake, maana hata tuonangi sana sana mambo kama haya.
Wakazi wamelalamikia kukithiri kwa visa kama hivyo, huku wakitoa wito kwa viongozi wa kidini pamoja na wataalamu wengine wa ushauri na nasaha kuingilia kati ili kuendelea kukuza misingi ya wanandoa.
Wale ambao wameingia katika ndoa, tungewasihi wanapokaribiwa na mambo magumu ya gender based violence wawe wakitafuta msaada, kama ni mchungaji, kama ni mzazi, kama ni mzee wa nyumba kumi, kama ni assistant chief.
Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha kisa hicho cha kuogofya.